Mtazamaji, kama ambavyo unaona tayari wadudu wameshaingia eneo la tukio. Wadudu wamesema hawawezi kubaki nyumbani. Wadudu wamekuja na simu zao kuhakikisha kwamba wanapiga simu kwa wajumbe, wanapiga simu kwenye ofisi za chama za wilaya. Eh bana, mambo vipi?
Mjuka yenyewe jijo yeyo dingilai.
Wadudu tayari mmeshafika eneo hili, tuambie kipi kimewasukuma kuja kumsindikiza Mheshimiwa Paul Makonda kuchukua fomu hapa?
Sio kwamba kimetusukuma, yule ni dingi yetu, yani ni baba yetu. Kwa hiyo watoto kwa baba sasa ni hawa hapa yenyewe. Wewe mwenyewe si unajua kwamba ule ni baba yetu aliotulea mpaka tumekuwa leo mmetujua. Kwa hiyo wenyewe jambo lake ni jambo letu. Alafu ni staili gani? Lazima tumsapoti kwenye kila kitu, maana yenyewe hatuwazi na sisi hatumuwazi na tunamkubali kinyama. Na ubunge yenyewe tumetiki yenyewe. Rais yenyewe wa Samia tumetiki. Hivyo tu.
Eh bana, wadudu mlikuwa mnaonekana watu ni wahuni, mlikuwa mnaonekana ni vijana ambao hamna maana, lakini Paul Makonda alipofika kwenye mkoa wenu, kuna namna fulani aliwa entertain, kuna namna fulani aliwakumbatia akawaweka sehemu moja kusema nyie sio wahuni, akawaaminisha kwa wananchi. Leo hii unaweza kumzungumziaje kwenye hilo swala alilolifanya mpaka leo hii mnaheshimika?
Ndio maana nimekwambiaje, yule ni baba yetu wa kimwili, wa kiroho na kinafsi pia. Mjomba wangu, kutokana ni staili gani babangu? Makonda baba yetu ni mtu wa watu, sawa? Alafu yule sio tu ni mtu kwa unavyomuona, ni mtu aliotumwa na Mungu. Alafu si ni wale kondoo ambao tulikuwa tunadharaulika. Kwa hiyo yule alikuja kama Musa alivyotumwa na Mungu kuwavusha wana wa Israeli kuwatoa Misri. Kwa hiyo ni staili baridi tu yenyewe. Sisi tunamkubali kinyama, Mungu ambless.
Eh bana, wadudu simu zimeita, wamekuja hapa kuongea kwamba Makonda hana mpinzani kwenye hili jimbo la Arusha mjini. Eh bana, unatuma salamu gani kwa wapiga kura 2025 pale Oktoba kuhusiana na Paul Makonda?
Hapo sasa baba kwa wenyewe sasa ni shangwe tu, watu wajiongeze kama vipi wakuwaeni na wengine kama vile kama ni gani, hata wengine hata kidogo nyingine hata ni aje, si unajua.
Eh bana, mdudu mwingine na wazumu wapinzani kwa mbali, alafu kama anaziona kula za Paul Makonda hivi kwa wingi. Eh bana, unaziona kula hapo?
Baba la baba, kwanza nakuchana kwamba oya dadi kama dadi ningie tuwekeepo Makonda, yaani ni kwamba hapana mpinzani kwa Pachuganistan. Oya jomba iko wazi, yani kwanza ene lazima tu ni kwamba hapana kwara kula zake kutokana kwamba kwanza yenyewe wadudu kama wadudu yani ni kwamba tayari ashapata za kwake na kuna ambazo ziko chemba kwa ajili yake fia defasi adwasi. Oya hatuwazi, yani ni kwamba huo mbajo kama mbajo ujomba, achana naye bana, mtu ni mtu wa watu. Yani baba yetu kama baba yetu tunamkubali kinyama, yani ni kwamba hapa hivi hana upinzani yeye kama yeye, wadudu amempitisha ni uhalali baba.
Eh bana, wadudu wameshika picha za Paul Makonda hapa, wanakwambia 2025 Oktoba pale wanaenda kutiki, wanasema Makonda anaenda kupata kula zote za wadudu. Yani kiufupi wanasema Makonda sio na wasiwasi, hakuna upinzani wa aina yoyote, kwa sababu wao kama wadudu wamehakikisha kwamba mitaa yote wanampigia kura Mheshimiwa Paul Makonda.
Yani Makonda ni mtu wa watu,
Na kama ambavyo unaona watu wamejitokeza kwa wingi eneo hili kuhakikisha kwamba wanamsindikiza Mheshimiwa Paul Makonda kuchukua fomu, lakini pamoja na kuirejesha. Watanzania wamejitokeza kwa wingi. Haya ni mapenzi makubwa, na hawa ni wadudu wanapita katikati ya wananchi ambao wamejitokeza katika eneo hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Unampenda tu Makonda, piga kelele kidogo. Kama unampenda mama yako weka mkono hivi. Kama unampenda mama yako weka mkono hivi. Yaani mama nguzo kwenye dunia.
Eh bana, hilo ni shangwe la kidudu, ni shangwe la wadudu.
Analia, amemkimbia kwa sababu sana akavumilia. Mungu
Hili ni shangwe la wadudu likiingia katikati ya wananchi, kama ambavyo unaona watu wamejitokeza kwa wingi na simu zinaita kwa ofisi za chama kwamba muda si mrefu Paul Makonda anakuja kuchukua fomu eneo hili, na sisi tukwambie tu kwamba tumejipanga kuhakikisha kila zuri ambalo linaendelea kutokea eneo hili linaendelea.